Mbona una sweat? Hapana, ngoja kwanza.
Hiyo miaka yote ulikuwa umeenda, ulikuwa unataka nani anitoe kutu?
Kai. Ndio huyu. Mzee umemleta ndio huyu.
Nimemleta, msishtuke.
Naam.
Kwa sasa hivi ajifahamu, fahamu mahali ambapo yupo, mpe muda.
Ajifahamu. Gai.
Mamake Faith, huyo ni mzee wako, sio mzee wako.
Naam, ni yeye.
Gai, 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 gai. Naona ndio huyu. Huyu bwana mtu wake anafanywa hivi.
Huyo mzee namhurumia sana.
Eh?
Huyo mzee namhurumia sana.
Umemhurumia? Mzee wake msaidia. Naona venye hata anafanya. Eh?
Ona hata nguo zenye amevaa Bonvee.
Unaona hata nguo zenye amevaa, hata anakanyaga chini mzee.
Amekuwa akilala nje kwenye baridi,
Naam mzee. Naam.
akila kwenye mapipa.
Kaa chini. Ameanza kuelewa. Unaitwa nani majina?
Naitwa Juma.
Unaitwa Juma. Ndio huyu mule mzee mwenye. Unajua huyu?
Ni namjua.
Eh?
Ni kijana wangu mzuri sana.
Ni kijana wako mzuri?
Mzuri sana.
Mm.
Kijana wangu mzuri sana.
Na huyu ni nani?
Huyu ni bibi yangu.
Eh?
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako?
Ni bibi yangu. Amenikosea sana.
Alikukosea?
Amenikosea.
Mjukuu wangu, kuna sauti kubwa ambayo ataitoa, msitoroke.
Naam mzee. Naam. Naam.
Kuna kitu lazima kitoke kwenye mwili wake, ndiposa arudi sawa.
Naam mzee. Naam mzee.
Toka!
Usilie, usilie, usilie.
Mzee, msamehe, nilikukosea.
Pole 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 pole
Usilie, usilie.
Msamehe, turudi tuishi maisha yetu.
pole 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 pole, amekudanganya.
Usilie, usilie, usilie. Usilie, usilie.
Pole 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 pole
Usilie, usilie. Usilie mama anataka usilie.
pole, nimekupatia msamaha.
Hmm?
Na Bonvee familia,
Pole pole
Hmm?
hii familia mimi nilikuwa naipenda sana.
pole.
Usilie. Mzee analia, mzee anaomba umfungue.
Hata mimi mwenyewe.
Namvuta, namleta,
Namvuta. Kai. Ndio huyu. Mzee umemleta ndio huyu.
nimemleta, msishtuke.
Naam.
Kwa sasa hivi ajifahamu, fahamu mahali ambapo yupo, mpe muda.
Ajifahamu. Gai.
Mamake Faith, huyo ni mzee wako, sio mzee wako.
Naam, ni yeye.
Gai, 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 gai. Naona ndio huyu. Mzee anataka kwenda.
Hawezi kwenda, hawezi kwenda popote.
Hawezi kwenda. Naam.
Kwa sasa hivi kuna nguvu, kuna nguvu ambazo zinamwambia yuko mahali ambapo hatakikani.
Naam mzee. Naam. Kuna nguvu. Naam. Naam.
Ndio maana unaona anataka kwenda, ila hawezi kwenda.
Naam. Naam mzee. Hawezi kwenda.
Leo nitamsaidia, nitamfungua.
Mzee msaidie. Haki mzee msaidie.
Unaona anavyofanya,
Naam, nimemwona. Hai. Huyu bwana mtu wake anafanywa hivi.
Huyo mzee namhurumia sana.
Eh?
Huyo mzee namhurumia sana.
Umemhurumia? Mzee wake msaidie. Unaona venye hata anafanya. Eh?
Ona hata nguo zenye amevaa Bonvee.
Unaona hata nguo zenye amevaa, hata anakanyaga chini mzee.
amekuwa akilala nje kwenye baridi,
Naam mzee. Naam.
akila kwenye mapipa.
Wawa.
Maisha yake yamekuwa ya barabarani
Naam mzee.
na kwenye eneo la taka,
Naam.
jambo ambalo lilifanywa na mama yake Faith na msichana wake na Abdul.
Naam. Ay, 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 ay. Mzee wake msaidie, mzee msaidie. Watu wanalia wanasema
Unajua Bonvee, hao watu wamekuwa wakinificha hii maneno.
Hmm?
Hata from the start kuna kipindi nilikuwa job mpaka nikatumia mama huyu mama pesa nikidhania labda huyu mzee labda ni ugonjwa tu.
Na? Mm. Mm.
Sasa nilimtumia pesa aende atibu mzee, kurudi, yani hata hii maneno tu amekuanga tu ananificha tu.
Mm. Amekuwa akikuficha tu maneno.
Sasa leo hata siamini vitu zenye mzee anasema anafanya shule.
Hey, mzee anafanya vitu gani hizi? Kusema kweli mzee msaidie.
Namrudisha kwenye fahamu zake, namrudisha kwenye fahamu zake.
Mrudishe kwenye fahamu.
Pokea, pokea!
Unaona venye anafanya? Dai, ameanza kujielewa.
Amerudi kwenye fahamu.
Amerudi kwenye fahamu.
Naomba uweze kunithibitishia.
Unajua hapa ni wapi huko?
Hapa ni kwetu, hapa ni kwetu.
Eh? Hapa ni kwetu.
Hebu kaa chini.
Muulize majina yake kamili.
Hebu kaa chini. Kaa chini. Ameanza kuelewa. Unaitwa nani majina?
Naitwa Juma.
Unaitwa Juma. Ndio huyu mule mzee mwenye. Unajua huyu?
Ni namjua.
Eh?
Ni kijana wangu mzuri sana.
Ni kijana wako mzuri.
Mzuri sana kabisa.
Mm.
Kijana wangu mzuri sana.
Na huyu ni nani?
Huyo ni bibi yangu.
Eh?
Huyo ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako?
Ni bibi yangu. Amenikosea sana.
Alikukosea?
Amenikosea.
Mm.
Naenda huko lakini nimerudi.
Mm.
Lakini huyu kijana ni mzuri sana.
Huyu kijana ni mzuri.
Ni mzuri sana.
Mzee, nini ilifanyika?
Hakuna shida.
Unajua tumekuwa tunakutafuta sana mzee.
Nimeenda kutembea huko lakini nimerudi.
Hata mimi mpaka ilifika mahali nilikuwa nauliza mama, hata sikuwahi jua nini ilifanyika mpaka leo.
Wewe. Unasikia kivenye anasema mzee?
Mzee, pokea utulivu, maana uko mahali pema.
Mzee pokea utulivu. Ametulia. Ametulia lakini ni kama ametembea miguu yake inatetemeka.
Mjukuu wangu, toka mahali hapa, mnunulie viatu na utabarikiwa.
Naam mzee. Naam. Nitamnunulia. Naam mzee.
Mnunulie viatu, maana ametembea peku kwa siku mingi.
Naam. Naam.
Sijali utakuwa sawa.
Mzee,
Mzee anakuita, mzee anakuita.
simama.
Anasema simama. Ameanza kuelewa. Haki Mungu ni mwema. Tulia, tulia, tulia utasaidiwa. Tulia utasaidika.
Mke wako yuko wapi? Unamuona?
Naona anamuona, ndiye anasema like anamuona.
Mke wako ndiye alikufanya uwe jinsi ulivyo.
Kai.
Mke wako ndiye alikufunga
Amenifunga,
na kuweza kutunza mashetani ndani yako.
amenikosea sana.
Naam.
Ila siku ya leo nimekuponya.
We.
Nataka urudi kwenye nyumba yako, maana inazidi kusambaratika. Mama wake Faith,
Naam mzee.
Anaitika. Jana kuja simama hapa ndio ni.
mkaribishe mzee wako nyumbani.
Asante kunirudisha mzee.
Eh?
Asante kunirudisha.
Eh.
Sasa niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa sasa hivi nimeona bibi yangu, nimeona kijana wangu.
Mm. Mm.
Sasa niko sawa.
Mm.
Asante sana kunisaidia.
Unataka wakununulia nini?
Nataka wanunuliwe viatu
Mm.
na gari
Mm.
na nyumba na nyumba.
Yeah. Lakini sasa si unaenda kwa nyumba? Mm.
Lakini kwanza tu nipotee, nimerudi sasa, nimekaa kama mwaka moja niko
Mm. Mm.
Sasa bwana, nataka tukitoka hapa,
nje, lakini
Mm.
huyu mzee nataka tumpeleke mahali, at least tumtengeneze hata apate mahali aoge.
Tutampeleka guys, tutampeleka mahali pa kuoga, akaoge. Mm? Hey, hey. Ay, mzee mambo ni magumu. Eh?
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
mambo ni magumu, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana.
Naam. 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 Ni kweli.
Hiki ni kitu ambacho
Naam.
kitahitaji mafuta. Utampa mzee mafuta, atayatumia kwa wiki moja,
Naam. Amen.
arudi sawa kabisa.
Ni kweli. Hey, hey. Ay, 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 ay. Naona hata ameanza kutoa hizo vitu.
kwa nini mmenifanyia hivyo?
Ameanza Hmm?
Nisamehe mume wangu. Nisamehe, nilidanganywa.
Mzee ameanza kumwomba msamaha.
Naomba unisamehe.
Kwani mmefanyia hivyo?
Nilidanganywa na wachawi na waganga. Naomba tu unisamehe. Sio kupenda kwangu, nisamehe tu. Nilidanganywa. Naomba msamaha na marafiki zangu.
Nidanganywa na nani? Na nani?
Nilidanganywa na rafiki zangu.
Nataka kunionyesha huyo rafiki yako amenikudanganya nifanyie hivi.
Mzee kama mzee amekufungua, wewe tu usianze kuleta maneno. Unaona kama mzee amekufungua, usianze kuonyesha marafiki nini, hiyo itaenda kukaa ni vita unataka kuenda kuanza. Sasa kama mzee ndio huyu hapa, huyo ndio mtu unafaa Kumwambia akusaidie kwa kila kitu. Huyu ndio mtu anakusaidia kwa kila kitu ambao unataka, huyu ndio anakusaidia. Mzee anaanza kuuliza maswali mingi, anataka atiambiwe huyo mwenye
Naam. Kwa sasa hayo maswali yote hayatasaidia chochote.
Nimeshukuru mzee
Ninachohitaji kujua ni kama uko tayari kurudi kwako, nikutengenezee nyumba yako, muishi kwa amani.
Naam. Mzee anauliza uko karibu, uko ready kurudi kwako?
na mimi nimesema nimeshukuru sana kusaidia sana. Sasa niko sawa, nimeona bibi yangu na kijana wangu, nimeshukuru sana. Nimesema huyu mzee, nimesema nimemwambia asante sana, amenisaidia sana, amenishughulikia sana.
Amekusaidia, ndio.
Ndio kabisa.
Mzee anasema nakushukuru umemsaidia, na anauliza unataka kurudi kwako ama unataka ubaki huko?
Na nataka kurudi kwangu.
Unataka kurudi?
Nataka kurudi kwangu.
Oh, ukaone watoto wako.
Nione watoto wangu na bibi wangu hivyo.
Umekuwa ukilala nje?
Kitambo nimelala nje, lakini sasa niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa. Nimeshukuru Mungu. Asante sana. Amenishughulikia. Nimekasirika na bibi yangu, lakini sasa nimempatia msamaha. Ameniambia si yeye amemdanganya, lakini sasa nimempatia msamaha. Hivyo.
We? Mzee ndio huyo anaongea, ameongea na huzuni mingi sana. Anaongea na huzuni, huzuni wa hali ya juu. Kusema yeye hana shida. Ile kitu ameomba tu ni msamaha.
Hatarudi tena,
Hatarudi tena.
ataishi maisha yake.
Amen.
Namuona Recho ambaye ana shida kama hii, mtoto wake anaugua na kifafa, hawajui shida ni nini.
Rachel. Naam. Naam. Naam mzee.
Wametembea kwenye mahospitali hawapati ugonjwa, maana ugonjwa haupo.
Naam. Naam, ni kweli. Naam mzee.
Huo ni uchawi ambao ulihusika.
Naam. Shinda katika jina la Yesu mzee, utamsaidia.
Asante mzee wangu, nimekushukuru sana, asante sana, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kabisa, asante sana.
Huh? Aki mzee anakushukuru sana. Haki ya Mungu, oe. Haki ya Mungu, my good fans manze. Leo wacha tukaongeresha kidogo mbele ya mzee. Mzee alikuwa amefungwa na mzee amemfunguliwa. Kuna wale watu walisema mzee mzee nini. Unaona venye MZEE KOKO yeye amemvuta huyu mzee. Dani akasema asamewe sababu yeye hakukosana na yeye. Dani ni mtu mwingine mzuri, amekuwa patient, na kuna baadhi ya wale watu ambao wanauliza Dan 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 Dan. By the way mzee nimefurahia sana pia mimi. Sikuwa najua kama mzee anaweza vutwa mpaka afike huku.
Kazi yangu si ya kushuku, ni kazi ambayo nikianza namaliza.
Unaona? Naam.
Nahakikisha kwamba kila sehemu nimeacha mambo yakiwa sawa, maana leo hii ningemsaidia Dan na siku ya kwanza
Naam. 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 Naam.
babake Faith angekuwa anateseka huko nje, huenda akafa, lakini kwa sasa hivi ana uwezo
Naam. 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 Naam mzee. Naam.
wa kuanza tena.
Wa kwanza tena. Kai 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 kai. Unaweka magoti chini na
Nimepiga makoti, nimeshukuru Mungu. Asante bosi, asante kabisa, amenisaidia sana, amenishughulikia sana, asante sana.
Yeah.
Sasa nimeona kijana wangu, bibi yangu, sasa nimerudi kwa boma. Sasa nimesema asante, amenishughulikia sana. Hivyo.
Wewe wewe. Mzee.
Nitazidi kuwaombea ndiposa waishi na amani, shetani asiingilie kati, maana kwa sasa hivi changamoto zitakuwa mingi.
Mzee waombe. Ni kweli. Naam. Zitakuwa mingi.
Nitawaombea.
Amen. So guys, manzee, unaona mzee, at least nimeona ameponya mzee, nimefurahia sana. Hope umeona venye mzee anafanya kazi yake. Kazi yake haikuangi na haraka. Hapa kunanga haraka. Hapa ni pole pole but sure. Tuko hapa na mzee, utaamka juu sasa, mzee amekufungua. Tutaenda nyumbani, nitakuja nione venye umevaa na nitaonyesha watu venye umekuwa. Unaona? Nitamuongelesha mzee, nitamuuliza umekuaje.
Mimi naomba msamaha Kwa mtoto wangu Dani, nimemkosea sana.
Yeah.
Naomba anisamee.
Utamsamea?
BonVee, mimi kusema kweli sikuwa na shida na mama. Mimi hata sikuwa na shida na mama.
Huko kwa na
Najua obvious labda though alikuja akaanza kuleta nini habits zenye hazikunifurahisha, lakini inafikanga mahali wanasema mtu unamsamea kwa sababu huwezi jua nini kilikuwa kinamshawishi ama kinamtuma. So mimi nimemsamea.
Umemsamea. Unasikia mama amekusamea, Dana anasema amekusamea.
Nimemsamea.
Yeye ana ubaya.
Nashukuru sana kwa ajili amenisamea. Kwa mzee Koko namshukuru sana, maana nilikuwa mbali sana kimawazo sababu ya kudanganywa na marafiki. Kumbe ukifuata marafiki unaweza hangaika sana.
Ni kweli.
Kwa hii maisha nilikuwa naona ni maisha ya raha, lakini ilikuwa maisha ya kuhangaika na kuhangaisha familia yangu. Naomba mzee na mimi unifungue niishi maisha mzuri na familia yangu.
Ah, usilie.
Pia mzee naomba anisamee.
Usilie, usilie, usilie.
Mzee nisamee, nilikukosea.
Ah, usilie, usilie.
Pole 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 pole
Nisamee turudi tuishi maisha yetu.
Ah, usilie, usilie, usilie.
pole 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 pole, amekudanganya, pole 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 pole, nimekupatia msamaha.
Usilie, usilie. Usilie, usilie. Usilie, mama anataka usilie.
BonVee, familia, kifamilia mimi nilikuwa naipenda sana.
Pole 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 pole
Usilie. Mzee analia, mzee
Hata mimi mwenyewe,
pole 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 pole.
anaomba umfungue.
hata mimi mwenyewe niko na huzuni sana.
Nitakapomaliza kumfungua, maana naona amenyenyekea, furaha itatawala, watarudi sawa.
Naam. Naam. Amen. Amen.
Mama yake Faith,
Naam mzee,
umekubali kuacha mambo ya uchawi kwa roho moja?
nimekubali kuanzia sasa. Eh.
Mzee,
Naam.
hapa imekuwa ni vilio, na unajua wakati mtu anaomba msamaha mzee, sisi tunaomba tu unamsamea na anarudi vizuri, au unamfungulia njia zake kama hakukuwa nazo zinafunguka, na kuomba tu na Mungu. Mzee. So
Mama yake Faith, piga magoti.
Naam mzee.
piga magoti mzee nini?
Mjukuu wangu, kuna sauti kubwa ambayo ataitoa, msitoroke.
Naam mzee. Naam. Naam.
Kuna kitu lazima kitoke kwenye mwili wake, ndiposa arudi sawa.
Naam mzee. Naam mzee.
Mamake Faith, inua mikono juu na kufungua, na kufungua. Toka, toka,
Mzee. Umemtoa mzee.
simama,
Simama. Mzee, mpe nguvu za kusimama.
simama.
Simama. Mzee mshike mkono asimame. Mzee anapenda bibi yake na amemuinua.
Nampa nguvu, simama.
Mpe nguvu mzee. Amesimama.
Mamake Faith,
Naam mzee.
kitu ambacho kimetoka kwenye mwili wako ulikiweka mwenyewe,
Mzee amsaidie.
ila kwa sasa hivi hakipo.
Amen.
Nimeweza kukukomboa
Amen.
kwa amri moja, muishi na amani wewe na mzee Juma, maana ameteseka kwa siku mingi.
Amen.
Nafungua njia zako, maana ulizifunga mwenyewe baada ya kwenda kwa uchawi.
Amen mzee.
Nafungua milango na kutenganisha.